Kwa nini bado wewe unaishi? Hilo ndo swali ujiulize. Kwa nini uko ndani ya Kristo lakini ukikutana na nyakati ngumu unaishi wewe? Uko wapi ule Ukristo? Naomba nikwambie, uko wapi ule Ukristo ambao kipindi fulani si tunajua ukisikia mtu anakuambia mtu kaokoka, yani humtafuti, utamjua tu. Sio kwamba ana madhaifu, sio kwamba huwa akosei. Kuna vitu alikuwa navyo wenzetu ambavyo vilikuwa vinafanya uone, ukimwangalia unajua huyu anaishi ndani ya Kristo. Ni wapi tumepoteza hiyo essence? Wakaambiwa kama umeokoka, wakawaambia hivi, binti wa miaka 14, wakawaambia kama umeokoka, hii familia hatukutaki, ondoka kwenye hii familia. Binti akawaambia niueni, fanyeni mnachotaka, lakini kuhusu swala la mimi na huyu Yesu siwezi kuishi nje ya yeye. Akamchukua wakampakia kwenye mtumbwi, kasha sahau walikuwa na mjadala ule. Wamefika katikati baharini, sehemu ambayo anajua hapa kurudi kuogelea haiwezekani. Akatoa bastora amwekea binti hivi, akasema mimi babako sikukuzaa uwe kichaa, waliookoka na wajua vichaa, unaacha ya mambo au nakuua na nakutupa baharini. Binti akamwambia niue babangu, yani sasa hivi niue, kama ulinileta huko kwa sababu hiyo, kill me, natoka kuokoka. Sio ana miaka 7 kwenye wokovu, natoka kuokoka. Leo kuna mtu umeokoka kazini, akikwambia leo usiende kwenye ibada, ukiondoka ninapunguza mshahara. Hey, ibada utanisamee. Wewe amepunguza mshahara. Leo mmeoka kuambia sijisikii vizuri na washwa hapo, ukienda ibadani huko mimi sitakuelewa. Nabaki wewe, mwanangu nikukune hapa kidogo. Leo mke wako akikwambia my dear, kuna sehemu ambapo sijui nataka unipeleke, nataka niende. Kuna hadi wanaume kashikwa masikio na mke, leo sitaki kukuona kanisani. Mke huyo anamwambia leo sitaki kuona, haji. Afu tunasema tunaishi ndani ya Kristo. It's not, haiwezekani, impossible, ni impossible. Binti akasema hivyo. Binti baba akasema uchungu kwa vile mtoto wake akaona huruma kushuti risasi. Akasema mwanangu sasa kupiga kabisa ikauma. Asila zile akampush nje ya boti, akaondoka. Akawasha boti kaondoka. Binti alikuja kushuhudia, alikuja mzima, alishuhudia, alisema sikuwahi kujifunza kuogelea lakini sikuzama mpaka nafika ufukweni. Alikuwa azami. Yaani alikuwa kama buoyant, yuko juu ya maji tu hivi. Haogelei, anatapatapa ila yuko juu, hazami. Mpaka akafika nchi kavu. Anakaa anakuja kusikia mbona binti yako tumemuona huko. Imagine. Baba akasema this is impossible. Hiki kitu binti alichonacho hiki, huo ndio unaitwa wokovu. Naouliza tumeupeleka wapi?
Amen.
Huo wokovu tumeupeleka wapi?
Amen.
Wokovu ambao mtu anaweza akakuacha kwenye shida akitegemea umeisha, akija siku nyingine anauliza imekuwaje hapa? Mbona tulitegemea bosi alivyokuambia vile utaogopa. Hujaogopa na kazi unayo, imekuwaje?
Amen.
Sikiliza, kinachookoa watu wamwamini Kristo sio sana maneno kama unavyodhani, sio maneno ninayoongea hapa, hapana. Fuatilia Biblia. Hata Yesu mwenyewe alisema kama mniamini mimi, aminini kazi ninazofanya. Lakini sisi tumebase kwenye maneno. Sema maisha ndani ya Kristo.